Natokea kanda ya Galilaya na kwenda kusoma kitabu cha Mithali, Mithali 9 aya ya kwanza hadi ya 10. Hekima ameijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba. Amechinja nyama zake, ameichanganya na divai yake, ameandalia meza yake pia. Amewatuma wajakazi wake, analia mahali pa mjini palipoinuka sana. Kila aliye mjinga na aingie humu. Tena amwambie aliyepungukiwa na akili, njoo ule mkate wangu, ukanywe divai niliyoichanganya. Enyi wajinga, acheni ujinga, mkaishi mkaende katika njia ya ufahamu. Amkemeaye mwenye dharau hujipatia fedheha, amkaripiaye mtu mbaya hujipatia aibu. Amkaripiaye mwenye dharau, usimkaripie mwenye dharau asije akakuchukia. Mkaripie mwenye hekima naye atakupenda. Mwelimishe mwenye hekima naye atazidi kuwa na hekima. Mfundishe mwenye haki naye atazidi kuwa na elimu. Mcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu.
Somo linatoka kitabu cha Mtakatifu Mathayo, Mathayo sura ya 19 aya ya 13 hadi aya ya 22. Ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakakemea, lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao akawaombea. Akaweka mikono yake juu yao akatoka huko. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja. Yesu akamwambia, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, heshimu baba yako na mama yako, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, kaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Neno la Bwana.
The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul. He leads me through the paths of righteousness for his name's sake. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Thou preparest a table before me in the presence of my enemies. Thou anointest my head with oil, my cup overflows. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever.
Natokea kanda ya Emmaus. Naenda kusoma kitabu cha Marko 1 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Inasema hivi: mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya, tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi nao wa Yerusalemu wote, wakabatizwa katika mto wa Yordani wakiziungama dhambi zao. Na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake. Akala nzige na asali ya mwitu. Akahubiri akisema, yuaja nyuma yangu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama Na kulegeza gidamu ya viatu vyake. Mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake. Na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Neno la Bwana.
Somo katika kitabu cha Methali, Methali 12 aya ya kwanza hadi ya 10. Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana, bali mtu wa hila hatahukumiwa naye. Mtu hatathibitika kwa njia ya uovu, shina ya mwenye haki haitaondolewa kamwe. Mwanamke mwema ni taji la mumewe, bali yeye aibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Mawazo ya mwenye haki ni adili, bali mashauri ya mtu mwovu ni hadaa. Maneno ya mwovu huotea damu, bali kinywa cha wanyofu kitawaokoa. Waovu huangamia hata hawako tena, bali nyumba ya mwenye haki itasimama. Mtu atasifiwa kwa kadiri ya akili zake, bali mwenye moyo wa ukaidi atadharauliwa. Afadhali mtu anayedharauliwa ikiwa na mtumwa kuliko mtu ajisifuye ikiwa anahitaji chakula. Mwenye haki hufikiri kuhusu uhai wa mnyama wake, bali huruma za mtu mwovu ni ukatili.
Natokea kanda ya Kapernaum. Nasoma kitabu cha Marko 9:30 hadi 37. Wakatoka huko wakapita katikati ya Galilaya, naye hakutaka mtu kujua, kwa sababu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, Mwana wa Adamu yuenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, hata akiisha kuuawa baada ya siku 3 atafufuka. Lakini hawakulifahamu neno lile, wakaogopa kumuuliza. Walipofika Galilaya wakamkuta, hata alipokuwamo nyumbani. Akawauliza, mlikuwa mkibishania nini njiani? Lakini wakanyamaza, kwa sababu walikuwa wakibishana wao kwa wao, ni nani aliye mkubwa? Akaketi chini akawaita wale thenashara, akawaambia, mtu atakayekuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho kuliko wote, na mtumishi wa wote. Akatoa kitoto akakiweka katikati yao, akawaambia, mtu akimpokea mtoto mmoja wa namna hii kwa jina langu, anipokea mimi, na mtu akinipokea mimi humpokea mimi. Mtu akinipokea mimi humpokea si mimi, bali yeye aliyenituma.
Nasoma kitabu cha Mithali, Mithali 9 aya ya kwanza hadi ya 10. Hekima ameijenga nyumba yake. Hekima ameijenga nyumba yake. Amezichonga nguzo zake saba. Amechinja nyama zake, amechanganya divai yake, ameiandalia meza yake pia. Amewatuma wajakazi wake, analia mahali pa mjini palipoinuka sana. Kila aliye mjinga na aingie humu, tena amwambie mtu aliyopungukiwa na akili, njoo ule mkate wangu ukanywe divai niliyoichanganya. Enyi wajinga, acheni ujinga, mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu. Amkemeaye mwenye dharau hujipatia fedhea, amkaripiaye mtu mbaya hujipatia aibu. Usimkaripie mwenye dharau asije akakuchukia, mkaripie mwenye hekima naye atakupenda. Mwelimishe mwenye hekima naye atazidi kuwa na hekima. Mfundishe mwenye haki naye atazidi kuwa na elimu. Mcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu.
Natokea kanda ya Galilaya. Nasoma kitabu cha Mithali 9 aya ya kwanza hadi ya 10.
Hekima ameijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba. Amechinja nyama zake, amechanganya divai yake, ameandalia meza yake pia. Amewatuma wajakazi wake, analia mahali pa mjini palipoinuka sana. Kila aliye mjinga na aingie humu, tena amwambie mtu aliyepungukiwa na akili, njoo ule mkate wangu, ukanywe divai niliyoichanganya. Enyi wajinga, acheni ujinga, mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu. Amkemeaye mwenye dharau hujipatia fedheha, amkaripiaye mtu mbaya hujipatia aibu. Simkaripie mwenye dharau, asije akakuchukia. Karipie mwenye hekima, naye atakupenda. Mwelimishe mwenye hekima, naye atazidi kuwa na hekima. Mfundishe mwenye haki, naye atazidi kuwa na elimu. Mcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua Mtakatifu ni ufahamu.
Nasoma kitabu cha Mithali, Mithali 9 aya ya kwanza hadi ya 10. Hekima ameijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba. Amechinja nyama zake, amechanganya divai yake, ameiandalia meza yake pia. Amewatuma wajakazi wake, analia mahali pa mjini palipoinuka sana. Kila aliye mjinga na aingie humu, tena amwambie mtu aliyopungukiwa na akili, njoo ule mkate wangu, ukanywe na divai niliyoichanganya. Enyi wajinga, acheni ujinga, mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu. Amkemeaye mwenye dharau hujipatia fedhea, amkaripiaye mtu mbaya hujipatia aibu. Usimkaripie mwenye dharau, asije akakuchukia. Mkaripie mwenye hekima, naye atakupenda. Mwelimishe mwenye hekima, naye atazidi kuwa na hekima. Mfundishe mwenye haki, naye atazidi kuwa na elimu. Mcha Bwana ni mwanzo wa ufahamu na kumjua Mcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu.
Nitaenda kusoma Zaburi 9 sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 10. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yake yote ya ajabu. Nitafurahi na kukushangilia wewe, nitaliimba jina lako wewe uliye juu. Kwa sababu adui zangu hurudi nyuma, hujikwaa na kuangamia mbele zako. Kwa maana umenifanyia hukumu na haki, umeketi kitini pa enzi ukihukumu kwa haki. Umekemea mataifa na kumwangamiza mdhalimu, umelifuta jina lao milele na milele. Adui wamekoma na kuachwa ukiwa milele, nayo miji yao iling'oa, hata kumbukumbu lao limepotea. Bali Bwana atakaa milele, ameweka kiti chake tayari kwa hukumu. Naye atahukumu ulimwengu kwa haki, atawaamua watu kwa adili. Bwana atakuwa ngome kwake aliyeonewa, naam ngome kwa nyakati za shida. Nao wakujuao jina lako wakutumaini wewe. Neno la Bwana.
Natokea kanda ya Galilaya. Nasoma kitabu cha Mithali, Mithali 9 aya ya kwanza hadi ya 10. Hekima ameijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba. Amechinja nyama zake, amechanganya divai yake, ameiandalia meza yake pia. Amewatuma wajakazi wake, analia mahali pa mjini palipoinuka sana. Kila aliye mjinga na aingie humu, tena amwambie mtu aliyepungukiwa na akili, njoo ule mkate wangu, ukanywe divai niliyoichanganya. Enyi wajinga, acheni ujinga, mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu. Amkemeaye mwenye dharau hujipatia fedheha, amkaripiaye mtu mbaya hujipatia aibu. Usimkaripie mwenye dharau, asije akakuchukia. Mkaripie mwenye hekima, naye atakupenda. Mwelimishe mwenye hekima, naye atazidi kuwa na hekima. Mfundishe mwenye haki, naye atazidi kuwa na elimu. Mcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua Mtakatifu ni ufahamu.